Habarini za mchana na karibuni sana kwa ndugu zangu wanahabari pamoja pia na watazamaji wa Azam TV. Mkutano kuelekea mchezo namba 199 wa Ligi Kuu ya NBC, tukielezea maandalizi ya mchezo huo. Hiki ndicho kilichotukutanisha hapa siku ya leo, ambapo tunakwenda kuzungumza na coach wa Simba Sports Club Suleiman Matola, lakini pia baada ya hapo basi timu mgeni KMC FC kutoka maeneo ya Kinondoni hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Tutakwenda kuzungumza pia na kocha msaidizi Ahmad Ali akiwa ameongozana na nahodha Ismail Gambo. Moja kwa moja mbele yenu yupo kaimu kocha mkuu Suleiman Matola kutoka Simba Sports Club, na nimpe nafasi hii sasa aweze kuzungumza na wanahabari, aweze kuzungumza na wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC kuhusiana na maandalizi ya timu yao kuelekea mchezo huo wa Ligi Kuu ya NBC. Karibu sana coach.
Asante sana. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli maandalizi yanakwenda vizuri baada ya kumaliza game yetu juzi. Timu tulianza mazoezi vijana kwa ajili ya mechi ya KMC. Tunaipa umuhimu kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni tunatakiwa tumalize katika njia nzuri. Simba ni timu kubwa, hatuna kusema kwamba hatuna mechi ya kirafiki au kusema kwamba ndio tumekwisha maliza ligi, hapana. Tunachotaka sisi ni kuhakikisha tunapata matokeo katika game zetu zote zilizobaki. Najua mechi ya kesho sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. KMC ni timu ngumu siku zote, na tunapokutana nao sisi waga ni mechi yenye upinzani na ngumu sana, lakini yote kwa yote tumekusha jiandaa kwa kujua na ugumu wao, kuhakikisha lazima tutapata matokeo katika game ya kesho. Kwanza swala la mabadiliko ni kutokana na performance ya mchezaji atakaoonyesha mazoezini. Kwa hiyo tulikuwa tuna mazoezi ya siku mbili, leo na jana na leo. Kwa hiyo tunaangalia nani ambaye yuko vizuri na yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo kupatikana mabadiliko au mabadiliko tutayafahamu kesho. Swala la Chama niliongea juzi, uzuri ni kwamba tayari kishaanza mazoezi na timu, tupo naye, lakini bado hajakuwa katika asilimia 100%. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kumkosa katika mchezo wa kesho, tuangalie labda baada ya mechi ya kesho.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Kweli game ya juzi ishapita kwa sababu kila game ina approach yao, wanapocheza KMC, wanapocheza Mbeya City ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo ni game approach inakuja nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo nafikiri sisi wote kwa yote tumeshajua KMC ni wazuri sehemu gani, wana madhaifu sehemu gani, na sisi tuweze kuweza kutumia madhaifu yao kupata matokeo na tuweze kulinda sehemu ambazo wao ni wazuri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sisi tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Nafikiri ni kweli bingwa kishapatikana na sisi ni washindi wa pili. Wachezaji wa Simba wanajitambua, ni professional. Unajua wale ni professional, professional lazima umalize msimu. Haijalishi kwamba nani bingwa uko kwenye nafasi gani. Cha msingi ni kwamba wanatakiwa umalize katika njia nzuri. Njia nzuri ya kumaliza ni kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri morale yetu sisi iko vizuri. Ukiangalia game yetu iliyopita tumecheza vizuri tu, ambapo hatukujawaza nani kashachukua bingwa nani nani hapana. Kwa hiyo tutakwenda katika njia hiyo mpaka tuhakikishe tunamaliza ligi.
Bonus question.